Kushukuru binafsi kwa kuniruhusu kuchangia katika hotuba hii ya bajeti ya ofisi muhimu sana katika nchi yetu, ofisi ya Rais, Ikulu. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wamezungumza kwa maono yao na kutushauri au kutuomba tusizuie kwa sababu kitabu kiko vizuri. Nadhani tupo wengi hapa, ndio maana tukawa kisha kuchangia mmoja anakuja mwingine, kila mtu na maono yake. Na kwa kuzingatia hilo na kwa heshima ya ofisi hii, mimi fungu P032 ndio ambalo sitaki nilizungumze, linalohusiana na huduma na kumshughulikia Mheshimiwa Rais, lakini naomba yaliyobakia niruhusiwe niyazungumze. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi kama Baraza la Mapinduzi ni sehemu nyeti sana, na wakati mwingine tunapata kigugumizi kuzungumzia mambo yaliyomo katika chombo hiki. Yaani sisi wengine tungetamani mambo haya ya Baraza la Mapinduzi yamalizane na wakubwa huko huko, sisi hapa tuletewe kama taarifa tu zile zinazostahili kuambiwa, lakini utaratibu wetu na kwa sababu ya demokrasia na utekelezaji mzuri wa mambo yetu tuliyojipangia inaletwa hapa. Na kwa hiyo mimi naomba nianze hapa. Kabla sijaanza kwenye Baraza la Mapinduzi ambayo ni fungu 040, naomba nianze kwa maneno machache kuhusiana na taasisi inayohusiana na nyaraka na kumbukumbu. Mheshimiwa Naibu Spika, hii taasisi ina mafungu mojawapo P02 linahusika na ile core function ya usimamizi wa nyaraka na kumbukumbu kwa matumizi ya serikali na umma. Lakini imenisikitisha kidogo, taasisi hii ina watu nao wafahamu wengi waadilifu sana, wanafanya kazi zao, naweza kusema very traditional kwa mujibu wa culture za Zanzibar, ili kuhakikisha kwamba lile jukumu kuu la ofisi hii linatekelezwa. Lakini inasikitisha kwamba mwaka jana walitengewa bilioni 1.7 ya fedha kwa shughuli hii ambayo ndio core function, 1.7 billion. Mwaka huu tunaoenda kuidhinisha asilimia 14 ya ile tuliyowapa mwaka jana. Mimi hapa nitahitaji ufafanuzi atakapokuja Mheshimiwa Waziri, kwa nini mwaka huu kwenye hii core function ya taasisi hii tunawatengea milioni 244 tu, ambao ni asilimia 14 ya tulizozitenga mwaka jana, ambao mimi nadhani ni fedha ndogo sana kama kweli tumekusudia ile core function ya taasisi hii ifanye kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda kwenye ili Baraza la Mapinduzi, ofisi ya Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu namba 40, ibara namba 49 ya katiba yetu ya Zanzibar na kifungu namba 50, nadhani 55 ibara za katiba ya Zanzibar zimezungumzia kuhusu katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi. Pia ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani sehemu ya 8, sura ya 8 labda sehemu ya pili, nadhani 105 ibara, kuna mambo yanayohusiana na Baraza la Mapinduzi na majukumu yake. Sisi hapa tunazungumza kwa niaba ya wananchi na dukuduku za wananchi tunazileta. Kumekuwa kuna mkanganyiko, katibu mkuu kiongozi, katibu wa Baraza la Mapinduzi. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Waziri kamtaja kama aliyekuwa, na hapa ndio hoja ilipo. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena alitangazwa au aliteuliwa akiwa kama Injinia Zena, akaapishwa kama Injinia Zena, akawa balozi, akawa anafanya kazi za katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi, akawa balozi. Sasa balozi Injinia Zena, nadhani jina Simboje sijui tunasema, si tatizo.
Shida iliyopo, wakati mwingine anakuja anafanya kazi za Baraza la Mapinduzi, tunaziona document zinatembea kwa jina lake. Siku ya pili unasikia kuna kaimu ambaye hapa kwenye baraza hili tarehe 20 mwezi wa 6 2021 tulikuwa na mjadala kidogo kuhusiana na CAG aliyekuwa anakaimu kufanya kazi kabla hajaapa. Kifungu cha 49(5) kimelazimisha kwamba huwezi kuanza haya majukumu kama hujaapa. Mimi si mtaalamu wa sheria sana, lakini nimelileta hili ili wananchi wapate kufafanuliwa. Linazungumzwa sana na tunaulizwa sisi. Balozi ameshapangiwa kituo, mbona bado yupo? Mara anakuja ana sign document, mara unasikia leo kuna kaimu, anakuja tena siku ya pili ana sign document nyingine. Kwa hiyo kidogo kuna confusion versus huyu kaimu ambaye anatekeleza majukumu ya katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi ambaye bado pia hajaapishwa kwa tunavyofahamu sisi wananchi wa kawaida. Kama ameshaapishwa pia tutaeleweshwa. Kuna kidogo mchanganyiko wa haya majukumu kiutawala, kidiplomasia, ndani na nje, mamlaka ya Zanzibar, mamlaka ya Muungano. Mama Samia ameteua, Rais Mwinyi bado anamretain. Sasa hapa kidogo wananchi wanalitajataja sana na wanatutajia sisi tulioko hapa. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Waziri au serikali itupatie ufafanuzi kidogo ili tukae sawa. Na kwa muktadha huo, fungu P01 na P02 ya baraza hili la Mapinduzi na kusudia kuliazuia mpaka nitakapopata ufafanuzi mzuri. Na miongoni mwa sababu nilizozuia fungu hili pia, ukitoa hiyo ya ufafanuzi wa kisheria na kikatiba, ukienda kwenye fungu P01, Mheshimiwa Naibu Spika, kumetajwa huduma moja tu na kiashiria kimoja. Lakini pia ile idara inayohusiana na secretariat, idara ya Baraza la Mapinduzi Secretariat, inazungumzia mambo ya sera, sheria na miongozo 100. Na wasiwasi pale kwamba imekusudiwa asilimia, kama imekusudiwa hivyo iwekwe sawa, lakini inavyosomeka sheria, miongozo na sera 100 zimekusudiwa kuendewa mwaka tunaoenda nao na uliopita na huo unaokuja, ambayo sidhani kwamba ndiyo madhumuni ya randama hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti iliyotengwa ni milioni 456, kidogo sana kwa secretariat hii ukilinganisha na bajeti ya 2.5 billion mwaka tunaoenda nao. Watatimiza majukumu gani ukitilia maanani kwamba majukumu yale muhimu, kwa mfano mafunzo, mawasiliano, yamekatwa, yamewekwa 0-0. Sasa mimi sijafahamu hapa, tumetoka 2.7, 2.5 billion tunaenda 456 million, karibu asilimia 20 na kidogo. Kwa hiyo inahitaji ufafanuzi hiyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye fungu P02 utawala na uendeshaji wa BLM, bajeti pia ya mwaka jana, huu mwaka tunaumaliza, ilikuwa milioni 530, lakini mwaka tunaotaka kuidhinisha bilioni 4.1, ambayo ni kubwa sana ukilinganisha na mahitaji yaliyopita. Sasa viashiria havionyeshi kwamba kuna mahitaji haya, unless tuambiwe kwamba lile tatizo la mfumo pia lipo, kwamba kuna baadhi ya viashiria havikutajwa. Tunatarajia hilo litakuwa ni miongoni mwa majibu. Huduma nyingi katika fungu hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ili P02 limepewa fedha zero. Kwa mfano vikao vya dharura vya BLM hatudhani kwamba ni sahihi. Pia vikao vya kawaida havikutengewa fedha. Kuna zile kamati za kitaalamu na makatibu wakuu haikutengewa fedha, iko na zero. Ukiangalia mambo ya uchambuzi wa nyaraka za IMTC na Baraza la Mapinduzi yenyewe haikutengewa fedha. Mafunzo hayakutengewa fedha pia, na jinsi ya kutunza uwajibikaji. Kwa hiyo zote hizi hazikutengewa fedha na inahitaji maelezo ili tuweze kupitisha hili fungu. Yumkini kwamba zinahitaji kuongezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu 001 la Ikulu, Ofisi ya Rais Ikulu, nazuia pia P01 na P02.
P03 kwa heshima ya Mheshimiwa Rais siwezi kuligusa. Mheshimiwa, hili P01 utawala na uendeshaji wa ofisi ya Rais Ikulu, miongoni mwa hoja ni kwamba ukiangalia idara ya mipango, sera na utafiti imetengewa fedha kidogo sana. Mwaka huu tunaomaliza bilioni 9, mwaka huu tunaoenda nao bilioni 7. Ukienda kwenye viashiria kule haziendani hizi fedha. Lakini ukienda Pemba mwaka huu tunaumaliza haukuwa na hata shilingi moja. Pia kunahitaji maelezo hapo. Wakati mwaka huu tunawapa 1.3 billion. Kama waliweza kutekeleza majukumu yote bila pesa mwaka tunaomaliza sasa hivi, kwa nini tutenge 1.3 billion kwa ajili ya ofisi hii Pemba wakati wanaweza kutimiza majukumu bila fedha? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye suala la usalama wa serikali, mimi kidogo imenishangaza kwamba eti tumetenga fedha kwa ajili ya ukaguzi wa mifumo ya wizara 4. Sasa hivi tuna wizara 20. Sidhani kwamba kama ni sahihi ilivyoandikwa, sidhani kwamba taasisi hii inatakiwa upite mwaka mzima bila kuzifanyia ukaguzi au kuifanyia ukaguzi mifumo yote ya serikali 20 wizara tulizonazo pamoja na taasisi nyingine. Kwa hiyo hapa litahitaji ufafanuzi kwa sababu fedha iliyotengwa ni ndogo sana kukidhi hayo mahitaji ambayo ni stahiki kwa wizara 20 ambazo tunazo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kuratibu ushirikiano wa kikanda Afrika Mashariki pamoja na shirika ya kimataifa pamoja na diaspora, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shughuli za SMZ kikanda na kimataifa. Eti mwaka huu tunaenda kupitisha 525. Mimi nadhani kama kweli tumekusudia kufanya hii shughuli ya SMZ kikanda na kimataifa, hii ni pesa ndogo sana, hasa ukitilia maanani kwamba mwaka juzi labda kwa kukosa hiyo fedha milioni 98, sidhani kwamba ni sahihi iliyoandikwa pale, lakini haionyeshi kwamba tuko serious katika hili jambo la kikanda na kimataifa, na itabidi tupate ufafanuzi hapa, ni mikutano ipi au ni ushirikiano upi ambao tumefanya mwaka uliopita, hata kwamba tuidhinishe pesa tena mwaka huu kwa ajili ya shughuli hizi za SMZ kikanda na kimataifa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, suala la diaspora bado hatujalipa umakini wake. Tumekusudia kusajili 1360 mwaka huu, lakini fedha tumeipunguza kuliko tuliyosajili 1250 mwaka tunaumaliza. Ipo haja ya kutafakari. Na hawa diaspora lazima tujue kwamba usajili ni kitu kimoja, lakini kwenda kwenye mioyo yao ni suala la pili. Mimi sidhani kwamba mradi mkubwa wa taasisi hii ni kufanya usajili kabla hawajawashajiisha wale diaspora wenyewe wakawa sehemu ya nchi hii. Na wenzangu Mheshimiwa Jaku nadhani alilizungumza kuhusiana na yale masharti ya kuwa diaspora, ingawa tulilizungumza kwenye mkutano uliopita kwamba sheria inahitaji marekebisho kidogo, kuona kwamba ile la kutambua mapinduzi inawezekana likaandikwa pengine vyengine labda kwa njia bora zaidi ya uzalendo. Mheshimiwa Naibu Spika, hii taasisi yetu ya PDB, taasisi hii ina baraka moja kubwa, lakini pia ina kasoro zake. Baraka moja kubwa iliyonayo ni kuwa na msimamizi mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu Profesa Mohamed Hafidh Khalfan, ambaye nadhani sote hatuna mashaka naye. Kwenye kila tasnia unayoenda ukimtaja yeye hakuna mashaka. Lakini mimi nadhani bado tuna wasiwasi katika mipango, uhalisia na consistency ya mipango ya taasisi hii. Ima miongozo iliyotolewa haijakuwa consistent, au labda kunakuwa na ile sijui tuseme tamaa ya kufanya mambo mengi ili uweze kukamilisha yale unaohisi kwamba hili nilifanya, hili nilifanya. Mimi naona mwingiliano wa majukumu sasa hivi ukisoma hii randama yetu kati ya Wizara ya Fedha na PDB, unajiuliza tume ya mipango wao kazi yao ni ipi na PDB. Mwaka jana hapa tulizungumzia kuhusu ule mpango waliotaka kuuanzisha wa ile elimu ya watoto. Umeonekana umo kwenye randama, nadhani umefanyika. Ni vizuri kupata maelekezo Tumefikia wapi katika ule mpango ule? Bahati nzuri mwaka huu sijaona mradi wa maendeleo ambao wameutaja kwamba wataufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hii PDB mimi nadhani bado hatujaipa majukumu hasa inayotakiwa kufanya. Usimamizi ni supervision, uratibu ni coordination. Wao kazi yao nadhani ni ile D, delivery, ambayo ni utoaji wa matokeo chanya kwa haraka. Sasa sisi tunawapa kazi ya kupanga. Ukishampa mtu kazi ya kupanga na wakati mwingine kufanya, msimamizi ni nani sasa? Iko haja ya kudefine vizuri majukumu ya PDB. Kwa sasa hivi kuna mchanganyiko wa kazi za Wizara ya Fedha, Tume ya Mipango na wizara nyingine. Hizi wizara nyingine hatujui zitafanya kazi gani. Kwa hiyo mimi nashauri tutumie vizuri rasilimali tulionayo ya viongozi walioko PDB kwa kuwapa maelekezo stahiki. Tunataka nini hasa kutoka PDB? Tukiwaacha wao wafanye wanachokitaka, wanafanya kwa sababu wana uwezo mkubwa na hawawezi wakakaa idle wakawa hawafanyi cha kufanya. Kwa hiyo ipo haja ya kuredefine responsibilities za PDB. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia kabisa, naomba mimi nigusie suala la SNR. SNR, sema na rais, na Mheshimiwa Waziri alilisisitiza zaidi, sema na Rais Mwinyi. Hatujui atakapokuja rais mwingine litabadilika, ile Mwinyi itakuwa rais mwingine au itabaki vile vile, au ni personal kwamba hii ni ya Rais Mwinyi, kwamba akiondoka yeye atakayekuja atakuja na cha kwake. Lakini mimi nazungumzia kwamba suala ni zuri. Mheshimiwa Mahfudhi kalizungumzia, kalisifu sana. Dhana ya kuwasiliana na rais si jambo baya. Mimi wasiwasi wangu ni mradi unaotumika kuficha hili jambo. Hapa hatujaambiwa SNR pamoja na mafanikio hayo umetumia kiasi gani na unaenda kutumia kiasi gani. Mapesa mengi sana yanapotea kwenye mfumo huu. Nilikuwa nafanya mapitio tokea jana, nchi kama South Africa, nchi kama India, nchi kama Marekani hawahitaji mfumo sijui sema na rais kama platform kuwasiliana na rais. Kuna contact forms ndani ya, kwa mfano Marekani, website ya White House inakupa uwezo wa kuwasiliana na rais. Sasa mimi of course miongoni mwa mambo ambayo nilishawahi kuyaona hapo kabla ni matumizi makubwa ya SNR system ambayo hayaendani na matokeo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nani ataamini kwamba Mheshimiwa Rais anashughulikia mambo takriban 20 kwa siku kulingana na statistic hii, kama sikutudanganya sisi wananchi? Halafu kama una wizara 20, halafu unawahimiza wananchi wanaotaka kuleta malalamiko wawe na uwezo wa kuleta malalamiko badala ya kuwafundisha wale wanaotakiwa kutatua yasiwepo yale matatizo. Watu wafanye kazi kwa uadilifu na kutoa haki. Haya mambo kuongezeka kwa malalamiko kwenye SNR si sifa njema, ni sifa mbaya. Hizi wizara na taasisi ambazo Mheshimiwa Rais kazipa majukumu zinafanya kazi gani? Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni kwamba SNR ni mradi endelevu ambao kama hatujaletewa hapa matokeo yake ya kifedha, maingizo yake ya kifedha na fedha tunatakiwa kuziidhinisha specific kwa SNR, tutakuwa tunaletewa ng'ombe aliyeko kwenye gunia, hatumjui ni rangi gani na ukubwa wake. Kwa hiyo mimi naomba hii SNR, wazo zuri, lakini utekelezaji wake sisi wengine tunadhani fedha nyingi ya serikali inapotea unnecessarily. Kuna mifumo bora ya rahisi ambayo ingeweza kutimiza jambo hili, na ukisema Mheshimiwa Rais anashughulikia malalamiko 5266 kwa miezi hii 9, hatuwezi kuamini. Tunataka tujue mfano wa malalamiko yaliyoletwa na mfano wa matokeo yaliyopatikana. Kwa nini hawawajibishwi hawa ambao wamelalamikiwa? Tunaona walalamika watu 5266, asante.
Mheshimiwa, umalizie.
Hakuna anayeambiwa kwamba kwa vile ulilalamikiwa hili hukutimiza wajibu wako, subiri, kaa pembeni, Mheshimiwa Jaku asogee mbele hapa, kama alivyopendekeza miaka 5 iliyopita. Alisema hebu tupeni miezi 6 huko mbele tuwaonyeshe jinsi mambo yanavyofanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na kwa kiasi kikubwa naikubali hii hoja, lakini asilimia zilizobaki kama 55 nasubiri majibu kutoka serikalini. Asante.